Ndo wanaanza, kumbe wanamaliza. Yaani pale kwa sasa mimi huko ndo step zinaanza kuchangamka, kumbe wenzangu ndo wanamaliza. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Ongeza makofi mengine mengi. Alafu kuna watu wengine bwana, hebu ngoja niseme ka kitu kidogo. Kuna mtu mwingine akishakuwa mchungaji yeye kuimba ni kazi za vijana hizi. Mmemwona mchungaji? Mchungaji mmemuona mjamuona? Yaani Mungu kama ameweka huduma ndani yako afu una huduma nyingine, ile ya kwanza usiue. Mimi nimejifunza kitu kwa mchungaji. Mungu akubariki baba. Yaani hapo angekuwa mchungaji mwingine angesema waachie vijana, waachie vijana. Alafu anabadilishaga na sauti utasikia yo, waachie vijana. Waachie vijana, sisi hivi tunamtumikia Bwana huku. Wao wanamtumikia Bwana huku mbinguni kule kutakuwa ni kusifu tu na kuimba, hakuna kumhubiria. Haleluya. Kwa hiyo ukichaguliwa kwa mwenyekiti wa kina mama usiache kwaya. Umechaguliwa katibu wa kwaya wa nini wa vijana usiache kwaya, si ndio? Haya, mchungaji amekupa nafasi, wewe ni shemasi, usianze kusema sasa mimi sasa hivi ni mtu mkubwa pale kanisani, kwanza kurukaruka step inahusu wewe. Kama haihusu kwa nini uko nyumbani mwa Bwana? Mungu alichokupa ongezea na kile ambacho unacho, tuujenge ufalme wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Wale kwaya ya Penueli wako wapi sasa? Makofi mengi kwa ajili ya watumishi wa Bwana Penueli. Amen. Baada ya Penueli, kwaya ya Ukombozi watakuwa wakijiandaa. Piga makofi kwa ajili ya Penueli kwaya. Ongeza makofi mengine mengi. Jamani, Penueli wamenuna, wametabasamu. Hivi kweli wametabasamu hawa kweli? Nyie parapanda ikilia saa hizi, wamenuna, wametabasamu. Hapo sawa, kweli wametabasamu. Tumeongezea Yesu makofi kwa watumishi wa Bwana hawa. Amen. Kwaya ya Ukombozi tupeleke kabisa mapema pale, wakitoka tunaingia sisi. Amen. Yaani hapa tutacheza mpaka kieleweke, si ndio? Si Yesu anafanya makao hapa? Kwa nini tusimchezee akafanya makao hapa? Si ndio? Na anafanya makao wapi? Askofu si amesema huko kwingine kote anapita, lakini hapa sasa inabidi tuonyeshe kama kweli yupo na yeye asikie ule uwepo wake kwa kumsifia, si ndio? Tunapomsifu na yeye anajisikia kwamba hao wanatambua uwepo wangu kwamba nipo eti. Kwa hiyo tunapokaa tu hapo, umekuja hapo tafikiri mkurugenzi wa TRA umekuja kukusanya mapato. Hapa sio kwenye TRA, hapa tumekuja kumsifu Bwana. Simama kwa miguu yako, kwaya zinapoimba na wewe jitikise basi. Haleluya! Haleluya! Amen. Karibu DJ. Hawa watumishi wa Bwana wanatuni. Wanafanyaje? Wanafanya nini? Shetani jiandae, kipondo kinakuja. Hawa wanatuni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifika kwa Pastor Mwandumbya, neema ambayo Mungu ameweka ndani yake ndio utakayopokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini siri unyenyekevu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Basi naomba na mama tuisikie tu sauti yake aseme hata Bwana asifiwe. Si baba kamaliza? Mama sema hata Bwana asifiwe. Eti jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda sana mkutano.
Amen.
Baba amemaliza. Zaidi ya yote unyenyekevu na maombi.
Amen.
Mungu atawainua.
Amen. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wa Bwana wanapoenda kukaa. Hapo. Nashangaa watu wamekaa wakati mchungaji amesimama na anacheza. Haleluya. Nikasema mwinjilisti kaingia mahali pake. Hapo ndo utagundua kwamba ni mwimbaji na uinjilisti humo. Maana alipoanza tu ile haleluya, unajua kabisa tu humo ndani humo. Mapepo mbona yanakimbia? Yaani haleluya tu mapepo yamekimbia mita sijui elfu ngapi huko. Alipokuja kusema Bwana asifiwe, yakahama kabisa mji, yameelekea huko. Anapomalizia unyenyekevu, Roho Mtakatifu akashuka. Kama hujapokea basi mimi mwenyewe nimepokea. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wa Bwana wazuri hao. Haleluya. Haleluya. Ndege wanaofanana si ndio wanaoruka? Yaani hiyo huduma ikiwa hivyo lazima tu itastawi kwa sababu ni ndege wanao. Na ndio maana Pastor Mwandumbya na mama wote wanaimba pamoja sababu ni ndege wanao. Kwa hiyo hii huduma lazima itasonga. By force, by power, huduma itasonga. Wewe nuna cheka, huduma itafika. Saga meno, saga vingu na vinu, huduma itafika. Katambike huko unakoenda kwenye misitu kwamba lile kanisa liishie hapo hapo, aliishie hapo hapo, litasonga. Haijalishi utaangalia kijicho ili jicho, huduma inasonga. Piga makofi kwa ajili ya huduma inayosonga mbele. Sema isonge, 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 mbele, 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 mbele. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Kuna watu wameitikia, ndio ambao hamtaki huduma isonge. Haya basi wote tuitikie haleluya tena. Kumbe hapa tuko pamoja. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda mwingine mzuri tena. Tunaona chombo kwa ajili ya kumtolea Mungu wetu kiko mbele yetu, si ndio? Tunampatia Mungu kidogo, sio sawa na vile ambavyo yeye anatupatia. Ni kweli eh? Sasa sio ndio uende ukachenche utoe mara tano. Japo ni kidogo, sio ndio na uzuri wa hiki chombo. Si mmekiona kilivyo? Ukifanya kale kantiririri kanasikika tiriri. Si ndio eh? Lakini kama ndo senti ya mwisho ambayo Mungu amekubarikia kama yule mwanamke, njoo utoe kwa imani na Mungu atakutana na wewe. Amen. Tulete zaka kamili ili kazi ya Bwana isonge. Tulete zaka kamili ili kazi ya Bwana isonge. Amen. Kwa kuwa chombo cha matoleo kiko mbele yetu, basi nitamkaribisha mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kuombea. Karibu mchungaji, ili tuendelee kumtolea Mungu wetu. Na tutakapokuwa tunatoa, basi nitaomba watoto kutoka kanisa lile la kwaya ya ukombozi, watoto wao sasa watakuwa wakimwombea Mungu.
Wakati tunaendelea na matoleo. Karibu mchungaji kwa ajili ya huduma inayoendelea mbele yetu.
Naomba karibu mchungaji wape sadaka. Mchungaji, shika sadaka yako. Shika sadaka yako mahali ulipo, shika sadaka yako afu inua mkono wako juu. Twende kumwomba Mungu. Baba Mungu, katika jina lako takatifu, mfalme wa wafalme, asante Yesu kwa matendo yako makuu ambayo Bwana umeendelea kuiachilia kwenye viwanja hivi. Watoto wako Bwana wamekusifu, wamekutukuza kwa namna vile ambavyo Bwana umewekeza ndani yao. Tazama majira haya mfalme, wanaleta sadaka mbele zako Baba, naziweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana sadaka hizi zikawe baraka kwenye maisha yao. Kila mmoja atakayenyosha mkono wake mfalme, Roho Mtakatifu achilia baraka kwenye maisha yao, achilia baraka kwenye maisha yao. Sadaka hiyo Bwana ikanene uzima, ikanene uponyaji, ikanene kufanikiwa, ikanene afya njema, ikanene amani kwa jina la Yesu Kristo hai. Acha neema yako Bwana ikatawale kupitia sadaka hii. Kwa jina lako nakabidhi makutano yote. Amina.
Amen. Basi wataanza watumishi wa Bwana kumtolea Mungu. Baadaye tutakuwa tukifuata utaratibu, tunaanzia upande wa huku, tutakuwa tunasimama hapa, tunapita, tunatoa, unapita hivi, nakuja hapa, tunaenda sawa mpaka mwishoni tutamalizia. Karibuni watumishi wa Bwana. Tuendelee kutoa matoleo, tuendelee kutoa matoleo au mpaka kamziki? Hey, wapendwa. Haya.
Acha we, anatulinda. Mimi na my friend hapa, Yesu anatulinda. Na wewe simama na rafiki yako, twende mwambie ananilinda. Kuna watu wamekaa, mtaki kulindwa na Yesu? Ananilinda. Naomba usimame, simama kwa miguu yako, simama. Tunaenda kukiwasha, sema tunakiwasha. Tunakiwasha ni kabla mhubiri hajasimama hapa, lazima vumbi litimuke. Sema litimuke. Sema litimuke. Wale watu wa praise wako wapi? Tupite mbele hapa, tunakiwasha kama dakika mbili alafu tutamkaribisha mchungaji. Lazima tukiwashe. Sema tunakiwasha. Unajua kwa nini nimemshika hapa rafiki yangu? Akati anaimba pale anatulinda, niliona ametunzwa. Sasa nikajua na mimi nikimwogea umomo kwenye upako wake na mimi ndatunzwa. Nimekuta mpaka wimbo unaisha hapa hata situnzwi jamani, mambo hayo. Basi mpigie Bwana Yesu makofi kwa kuwa ametunzwa. Na kanuni ya kimungu rafiki yangu, hivyo ulivyotunzwa. Mwambie mama eti hapa fungu la 10 ni kiasi gani? Peleka fungu la 10 kanisani, nyingine kale maandazi yote. Amen. Amen. Tutaenda kukiwasha mara moja, tumsifu Bwana, afu tutakuwa tunamkaribisha mchungaji moja kwa moja aendelee. Amen. Basi simama kwa miguu yako. Hii hapa ni kwaya pamoja. Sema kwaya pamoja.
Cheza hivi, cheza, twende, twende wote, twende. Tumesema tunakiwasha, tunakiwasha, tunakiwasha. Twende. Ay, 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 ay. Siga, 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 siga. Wote twende hivi. Shika bega, shika bega, shika bega sasa. Shika bega, shika bega. Shika bega. Haya, twende, twende. Twende. Aya, ya, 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 ya. Twende. Twende. Twende.
Ndio. Tikisa, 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 tikisa. Ushindi, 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 ushindi.
1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Tunakanyaga, kanyaga, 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 kanyaga,
Kieleweke, lazima kieleweke, lazima kieleweke kwenye mtaa huu, lazima kieleweke.
Amen. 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 Basi wakati huu muda wetu umesonga sana. Kwa muda huu niombe nimkaribishe mchungaji mwenyeji bila kupoteza muda, kwa sababu muda wetu umeenda sana. Yeye ndio atamuinua mhubiri wetu, maana leo ni siku ya kwanza tunasalimiana, tunaanza kufahamiana. Mahali hapa ni pazuri kama nini, mahali hapa ni pazuri kama nini. Lakini waimbaji baadaye kuna sinema. Hebu mwambie mwenzio kuna sinema. Yeye anasemaje? Anaijua? Anaijua?
Haijui, mwambie kaa utulie. Amen. Amina. Barikiwe. Haleluya. Amina. Karibu mchungaji, ili kwa ajili ya kukomboa muda. Leo ni siku ya kwanza, lakini kesho wahi mapema sana ili tuimbe sana, yaani shetani mpaka afike mtu aondoke.
Yes.
Amen. Mungu akubariki. Karibu baba.
Wanapendana wapendani hawa. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa moyo mweupe kabisa wa shukrani ambao Mungu ametupa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na baadhi ya wageni wetu wapo njiani kwenye mabasi wanakuja mahali hapa. Kwa hiyo mambo ni fire. Haleluya. Ya mimi ndo mchungaji mwenyeji, naitwa Emmanuel Mwandumbya. Lakini sitahubiri mimi, nina partner wangu mmoja. Sema mmoja, si mwingine, Mchaga mmoja, Mchaga aliyeokoka, mtu mmoja. Haleluya. Huyu Mchaga anaenda mbinguni, sio Mchaga yule wa bia. Unajua wengi wanajua Wachaga wanapenda bia. Huyu Mchaga hapendi bia, ameikataa bia, hata kama ni bia nzuri ameikataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bila kupoteza muda, yeye atakuwa na utaratibu wake na vile anavyojua yeye, vile Roho Mtakatifu anavyomuongoza. Ninaomba sasa, kabla hajafanya lolote, naomba makutano tusimame. Walioshika matawi washike tena. Hapandi yeye madhabahuni, anapanda Yesu madhabahuni. Haleluya. Nataka nimlete Yesu kwako ili aseme na maisha yako. Haleluya. Hapandi huyu Mchaga, anayekuja ni mtu mmoja wa kabila la mbinguni ambaye amembeba Yesu ndani yake. Haleluya. Ninaomba sasa yule wa vyombo na wale wa mama wa kupiga vigeregere na wale wa baba wa kupiga miruzi na wale wa kupiga vitambaa juu, nitakaposema haleluya haleluya, tukapige kelele tukamshangilia Yesu na vyombo vyote vikawe juu sana. Moja, moja, haleluya. Mbili, haleluya. Aliyetengeneza hii madhabahu tena kwa kesha ongezee ubora zaidi, maana hawa watu ni hatari, na Yesu akishuka mahali hapa ni hatari. Hiyo mbili, sema mbili, mbili, inakuja hiyo ya mwisho. Tatu.
Amen, amen.
Amen.
Makofi tena kwa Bwana Yesu, makofi mazito. Haleluya, haleluya. Unajua, wacha niwaambie kitu. Kwenye uimbaji tunapambana na tunaruka kweli kweli, si ndio? Na iko siri sana, shetani haogopi uimbaji, na utaamini hilo ninalosema. Tunaimba hata kule kanisani, wanakwaya wetu wanaimba na wengine wana mapepo humo humo, lakini shetani haogopagi kwaya na haogopagi hata ungeimba namna gani ukatibwa, haogopi. Shetani anaogopa kitu kinachoitwa maombi. Sasa kama tulikiwasha kwenye uimbaji, sasa hivi tunavuruga kwenye maombi. Sema amina.
Sema amina. Sema amina.
Nilikuwa na katoto kakaangu, kalikuwa kadogo ka miaka kama 4. Na kale katoto kakaa kalipotea siku moja. Tukakakuta kule Bahari Beach kule Bagamoyo kapo kule. Tukamwambia umefikaje huku? Tumemtafuta siku 4 haonekani. Siku ya 5 anapatikana. Sasa mimi nilikuwa na babu huku. Yeah, ulikuwa na babu wewe. Sasa katika kumhoji yule mtoto akasema kwa kweli mimi ni mchawi. Na kule nilienda na babu, tulienda kuloga, ila babu kanikimbia kaniacha. Sasa mwanangu inakuwaje? Ni mtoto wa kaka. Akaniambia baba, mimi babu anapokuja tunasimama pale nje, wanaimba wimbo wa kuabudu humo ndani, we kwa lokole huko wanaimba we, wakimaliza kuimba wanaomba kidogo, alafu wanalala. Ila wakati wa kuimba wanaimba muda mrefu, wakilala tu tunawazamia. Sasa mwambie mwenzako usilale. Mwambie tena usilale. Haleluya, haleluya. Amen. Ni furaha yangu jioni ya leo kuwepo kwenye madhabahu hii. Kwa majina yangu ninaitwa Deogratus Joseph Shirima, ni Mchaga, nimeokoka leo asubuhi na nina mpango mmoja wa kwenda mbinguni. Mungu akubariki sana baba yetu Pastor Mwandumbya. Mungu akubariki sana mama pamoja na baraza la wazee, mashemasi na wachungaji wote ambao wako kwenye mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila kumsahau rafiki yangu Yakobo hapa. Yakobo nimehubiri naye vyombo vyake vikinosa, au jamaa na huku yupo. Nipo bwana. Haleluya. Haleluya. Nimetumia sana vyombo hivi. Hii maiki sio mara ya kwanza kuishika, inaweza kuwa hata mara ya 10. Jamani, haleluya. Lakini nikupongeze Bwana Jacob, naona mambo sasa yako mazuri zaidi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Basi jioni ya leo nitakupa neno kwa kifupi sana. Tumesema tunasalimiana. Mwambie mwenzako tunasalimiana. Mwambie tena tunasalimiana. Wangapi wanataka Yesu awasalimie leo? Na nikwambie kitu, Yesu akikusalimia, akikushika tu na yeye amekusalimia. Yaani biashara ya mashetani na mapepo yameisha. Yaani wewe tamani leo Yesu akusalimie. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Amen. Basi kabla sijaenda kusoma neno jioni ya leo, tuna mkutano wetu mzuri tumeandaa hapa, na mkutano wetu unaanza siku ya leo kama tulivyokwisha kuanza na Baba Askofu amefungua, na mkutano wetu utaendelea mpaka Jumapili. Lakini pia kutakuwa na sinema kuanzia majira ya kumaliza mkutano mpaka majogoo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunatamani kwa sababu tunasalimiana na tunatamani kila mmoja aungane na mkutano huu. Haleluya. Nasema ni vizuri mno miguu yao wapelekao nini? Wapelekao nini? Wapelekao nini? Habari njema. Mkutano ukitoka kwa Pastor Mwandumbya utaelekea kwa kina Pastor Jose, utaelekea mahali pengine na mahali pengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili sasa tufikishe mkutano wetu vizuri, ili tufikishe mkutano wetu vizuri na Yesu aione miguu yako inapeleka injili, tunaipeleka injili kwa sadaka. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo jioni ya leo nina bahasha hapa na nimepewa kazi moja tu. Kwenye hii bahasha utaniwekea sadaka. Amen. Weka sadaka nzuri sana kwa ajili ya injili. Na unapotia sadaka yako humo ndani, mwambie Yesu, niko tayari mimi kushikamana na mkutano huu mpaka utakapoisha. Na baraka za mkutano huu, watu watakaookolewa na watakaoponywa, na sadaka hiyo iwe miongoni kwa watu hao, na Yesu atakutendea mambo makubwa. Sema amina. Sema amina. Tulikuwa na mkutano pale Tanga mwezi wa 10 mwaka jana, na tulihubiri. Baada ya siku 3 nilipata ufunuo kwa ajili ya kutoa bahasha. Lakini nilipopata ule ufunuo, kwa taratibu za makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God TAG, mimi ni Tanzania Assemblies of God. Mara nyingi huwa kuna vitu fulani fulani watu tunazuiliwa kufanya.
Lakini kwa sababu Yesu alisema nisingeweza kuzuilika. Jamani, haleluya. Alafu bahati mbaya mimi ni jembe la Yesu, huwa nalima popote. Kwa hiyo nikilima, kila ninapolima nalima kulingana na Bwana anavyosema. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo nikapata ufunuo, nikamwambia watu watabeba bahasha. Na walipobeba bahasha nikamwambia tia sadaka yako, lakini weka na maombi yako ndani ya ile bahasha. Jamani, haleluya. Unajua kuna kitu kingine hapa mama hawezi kuja akakwambia Pastor Mwandumbya, ni siri yake. Yaani hata ungekaa naye ukampa counseling hawezi kukufungulia moyo wake wote. Lakini anaposhika bahasha anafungua moyo wake. Watu walifungua mioyo yao. Na tulikuwa kikundi cha watu kama 6. Wakaniambia Bwana Shirima, tumemaliza mkutano. Akasema Shirima, wewe ndio umeitisha bahasha. Nimemwambia watu utaomba mpaka kukuche. Sasa sisi hatupo. Tumemaliza mkutano, tunaenda kulala, wewe kanisani mjomba. Ukaombe bahasha za watu, si maono yako. Nikamwambia basi nikachukua bahasha. Kweli watu wakaleta bahasha zao, wakaleta fedha, nikachukua maombi yao, nikaenda kanisani, nimeomba mpaka jogoo linawika, jicho likufunga kabisa. Lakini mchana wa mkutano watu walikuja na shuhuda. Watu wanasema, baba, nilikuwa ninaumwa hoi, lakini leo nimekuja hapa ninaamini Mungu ameniponya. Mimi ni mzima. Sasa baadaye jamaa wanahesabu sadaka, sasa aise, kumbe vyombo hatujalipa. Kabisa similiza maono ya Shirima, nipeni mzigo ndio nilao da. Haleluya. Kwa ile sadaka ikatusaidia kulipa vyombo Kimara. Jamani, amina amina. Unajua safari ya kutoka hapa kwenda Kimara si ni mbali eh? Tusimwache Pastor Mwandumbya mwenyewe. Tufanye kazi pamoja kwa sababu ni kazi ya Bwana. Basi wakati nitaiombea bahasha hii, na nikishaombea bahasha hii nitaigawa kwako, nitaigawa mwenyewe, na kesho nitaipokea mwenyewe na nitakuombea, nitakupa mkono wa baraka utakapokuwa unarejesha bahasha hii. Jamani, amina. Baba Mungu mfalme, ulisema ni vizuri mno miguu ya wapelekao Injili. Tazama mikononi mwangu mtumishi wako nimebeba bahasha kwa ajili ya Injili. Yesu Kristo Nazareti, wewe ni Mungu unayewapa watoto wao riziki ya kila siku. Wewe ni Mungu unayewapa afya ya kila siku. Yehova, majira haya tazama wako watoto wako mahali hapa wanatamani kuipeleka Injili, wengine wanatamani kwenda kila mahali, lakini hawawezi Bwana. Lakini kupitia sadaka yao Injili itasonga mbele, Injili itakwenda mbali. Bwana, ukaitazame kila atakayenyosha mkono kukujalia sadaka hii kwa ajili ya Injili. Yesu, usimpungukie, ukambariki kila mmoja, ukainue kazi ya mikono yao. Bahasha hii Bwana ikafanyike uponyaji katika malango yao, ikafanyike ulinzi katika malango yao, katika jina la Yesu Kristo, ikafukuze kila roho za mashetani na mizimu ya kila namna kwenye malango yao yaliyoshindikana kupitia dhabihu ya Injili. Bwana, yakawezekane. Unaziweka mbele ya kiti chako cha enzi kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, naomba nikiamini, makutano yote tuseme amina. Amen. Basi ninaomba nikugaie bahasha. Hebu wahi hapa sasa nikugaie bahasha, na kesho hakikisha unanirudishia bahasha. Ngoja nianze na ya kwangu kabisa, ili usije ukasema mchungaji bwana, nianze na ya kwangu kabisa. Yule anayewahi anasema anayewahi huyo ndiye anayepokea. Jamani, amina, amina, amina. Mungu akubariki mama, Mungu akutokee, Mungu akutokee, Mungu akubariki. Unataka ngapi? Tatu. Mungu akubariki mama. Barikiwe sana mama mchungaji. Bwana akakutokee. Bwana afungue milango, hata kama kazi yako ilikuwa imefungika, kwa bahasha hii Bwana akafungue milango ya mbinguni ikafunguke kwa jina la Yesu. Bwana akakutokee mama. Bwana akupe neema, Bwana akutokee, Bwana akutokee, Bwana afungue milango, milango ikafunguke, mikono yako ikafunguliwe. Hata kama adui alifunga mikono yako na minyororo ya namna gani, Bwana akaifungue mikono yako. Bwana ifungue mikono yako, mikono yako ifunguliwe, mikono yako ipokee dola, mikono yako ikapokee mabilioni, mikono yako ikafanye biashara. Kila biashara utakayogusa Bwana akaibariki, Bwana akaione, Bwana afungue mikono yako.
Bwana afungue mikono yako, Bwana afungue mikono yako, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kupe neema, Bwana kupe ushindi, Bwana kupe ushindi kwenye familia yako, familia yako ikanawiri. Bwana aondoe magonjwa katika maisha yako kupitia sadaka hiyo. Bwana kuinue mama, Bwana kutokee, Bwana kupe neema, Bwana kupe neema, MC ubarikiwe. Bwana kutokee, Bwana kupe neema, Bwana kupe neema. Mungu afungue milango kwenye elimu yako. Alisema mtakuwa mkia bali mtakuwa vichwa. Bwana akawatokee, Bwana awape neema ya elimu, mkawe vichwa darasani katika jina la Yesu, kawe kichwa darasani. Bwana kumbuke elimu yako, Bwana kumbuke elimu yako, Bwana kumbuke elimu yako. Bwana awatokee, Bwana awape neema, Bwana awatokee, walinde, Bwana walinde na yule mwovu katika jina la Yesu. Bwana kutokee mwanangu, Mungu awabariki sana. Bwana kutokee, Bwana watokee, Bwana watokee, Bwana walinde na kila mkono wa adui. Bwana walinde. Naona kuna watu bado hawajachukua bahasha. Kuna watu bado hawajachukua bahasha. Mungu akubariki mwanangu, barikiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu nyanyua sasa bahasha yako juu. Nyanyua bahasha yako juu. Nyanyua bahasha yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimepokea bahasha hii tena kwa imani kubwa. Ninajua kabisa ni ahadi ya moyo wangu. Ee Yesu, ninapotoka hapa nikakute milango imefunguka, hata kama kuna mdeni niliyokuwa ninamdai, kesho asubuhi anipigie simu arejeshe deni langu. Kupitia bahasha hii nategemea mambo makubwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Amina, amina. Basi jioni ya leo ninao ujumbe mzuri kwako, ninao ujumbe mzuri kwako, dakika chache, na useme usiondoke. Yesu anakwenda kufanya mambo makubwa mahali hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwona Yesu akitenda mambo makubwa, tumemwona Yesu akifungua, tumemwona Yesu akiponya, tumemwona Yesu akitenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo jioni ninao ujumbe mfupi kwako. Ujumbe wangu jioni leo unasema Yesu akipita kwako atabadilisha maisha yako. Yesu akipita kwako atabadilisha maisha yako. Hebu nisaidie kusema Yesu akipita kwangu, Yesu akipita kwangu atabadilisha maisha yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa kwanza na nitakapokomea, Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 6, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa katika kuomba sadaka kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Nimesema Yesu akipita kwako, Yesu akipita kwako, Yesu akipita kwako atabadilisha historia. Nimesoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume hii sura ya 3, Biblia yangu inaniambia ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye alizaliwa ni kiwete, kiwete toka tumboni mwa mama yake, alilogwa na wachawi sijui, alishikwa na mizimu sijui, lakini Biblia inasema mtu huyu alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mama yake. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu kuna watu walimpa msaada, alipewa msaada miaka mingi, alikuwa akibebwa kila siku, analetwa na wekwa hekaluni. Wanasema pale kwenye mlango wa hekalu alikuwa haendi kufanya ibada, alienda kwa ajili ya kuomba sadaka, alienda kwa ajili ya kuomba watu wamsaidie. Wakamweka pale kwa miaka mingi. Wanapofikisha mlangoni, wanamwacha pale, wanaingia ndani kuomba, yeye anabaki anaomba sadaka. Haleluya, haleluya, ashukuriwe Bwana Yesu. Yesu akasema, Paulo na Petro walipokuwa wanakwea hekaluni, Biblia inasema wakamkuta yule jamaa amekaa pale. Unajua Bwana, kawaida ya walokole wanapenda kula suti nzuri. Alipowaona akajua leo ndio siku ya kutajirika. Biblia yangu inasema alipowatazama wakamwambia, sikiliza mjomba, hatuna cha kukupa sisi, hatuna cha kukupa wewe, ila tulicho nacho kilichokaa huku ndani, tulichobeba huku ndani, hicho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, inuka uende. Haleluya, haleluya. Biblia inasema yule kiwete akainuka, akainuka, akarukaruka, akakimbia, akakimbia, akaingia hekaluni. Alipoingia hekaluni, watu wakashangaa, wakastajabia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Watu wa dini hawatakusaidia. Mama mmoja alikuwa anaumwa, alikuwa na dini yake nzuri, wakamwambia tusione walokole nyumbani kwako, tusiende kwa walokole kuombewa. Wanaenda na yule mama, wakienda naye wanamwachia maji ya baraka, mama anaendelea kuugua. Wakaenda tena mara ya mwisho, wakamwambia mama unakufa. Wakamwambia tunakupa mpako wa mwisho. Sikiliza nikwambie mpendwa, alipopewa mpako wa mwisho, mtu mmoja akasema hapana, mama yetu hawezi kufa kijinga. Hata kama amepewa upako wa mwisho, hata kama amepewa upako wa mwisho, hawezi kufa kijinga. Yupo Pastor Mwandumbya, lazima tukamtafute. Yuko mtaa wa Bondeni. Walipoenda kule, Mwandumbya akabadilisha mambo. Mwandumbya anabadilisha mambo. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Yesu anabadilisha mambo. Haijalishi wamekuambia utakufa. Walimwambia yule mama umekwenda. Unajua kuna kadini fulani ukipewa mpako wa mwisho maana yake uende, usirudi tena huku duniani. Maana yake tunakukataa ukiwa unaongea. Yesu alipopita pale malangoni akiwa amejaa ndani ya Petro na Yohana, Biblia inasema alibadilisha mambo. Yule mama akaenda, mtumishi wa Bwana alipofika akamwambia, sikiliza mama, nimebeba Yesu Kristo, yuko Yesu ndani yangu. Yeye alitangaza utakuwa na uzima, tena utakuwa nao tele, mauti haitakumeza wewe. Na kutangazia jioni ya leo, hata wewe mauti haitakumeza. Uliokuja kwenye mkutano, mauti haitakumeza. Haleluya, haleluya. Jamaa akaweka mkono. Haijalishi alipigwa upako wa mwisho, alipigwa mpaka wa mwisho sijui, akaweka mkono akasema, kwa jina la Yesu naikataa mauti, hata kama imetoka kuzimu, hata kama ni ya wachawi, hata kama ni ya waganga, naikataa mauti ndani ya mama huyo. Mama akapiga kelele, mapepo yakasema, wewe mchungaji umetushtukizia, wewe unatutoa tuende wapi? Sikiliza, mchungaji akaambia nyuma Pepo waende kuzimu mlikotoka. Hapa hakuna njia tena, hakuna mbadala tena. Wakasema umetukataa, umetunyima neema yetu. Ndio tumetumwa na Yesu tubadilishe maisha ya mtu hapa. Tumetumwa na Yesu tubadilishe maisha yako. Haleluya, haleluya. Unaishi kwenye mateso, dini haitakusaidia mpendwa. Hata mimi nilikuwa na dini yangu haikunisaidia. Muda wangu hauruhusu kutoa ushuhuda, lakini nikikwambia utalia. Nilikuwa na dini yangu nikaishi kwenye mateso, sikupata msaada.
Amina.
Kiwete hakupata msaada, walimpa msaada wa kukaa mlangoni, aendelee kuwa ombaomba, sio tajiri.
Haleluya. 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 Wangapi wanataka waendelee kuwa ombaomba? Wangapi wanataka waendelee kuwa ombaomba? Wangapi wanataka kuendelea kubaki na magonjwa? Wewe ni niko na dini yangu, unaendelea kufa na magonjwa. Wachawi wanaendelea kukukandamiza, waganga wanaendelea kukukandamiza. Sikiliza mpendwa, jioni ya leo imeleta habari njema, habari ya ushindi, habari ya ushindi. Atabadilisha maisha yako, hata kama alikukataa, utabadilishwa, utabadilishwa. Haijalishi wewe ni mchawi, ukija kwa Yesu utabadilishwa. Hebu piga kelele, sema washangaze, sema washangaze, sema washangaze. Haleluya.
Walikuwa wanakukimbia kisimani, wanakuita mama pekupeku, wakikuona wanasema kale kamama aisee, yaani kakipita na mume wako, mume wako akipita pale achomoki.
Hello. Eh. Amina, amina. Kwa eh?
Yaani wamekupa na majina kule mtaani, wanakuita mama kanda mbili, wanakuita sijui nani.
Mimi nipo kwenye mkutano huku sijui.
Sikiliza nikwambie, hata kama uliitwa changudoa, hata kama uliitwa kahaba, Yesu akipita kwako anaondoka hapa, anaondoka hapa. Hata kama wanakuogopa mtaani, wewe mwizi, wanasema kijana ni kibaka, wamekuogopa watu mitaani, ukipita wanafunga milango yao na kuambia ukiokoka jioni ya leo, Yesu atabadilisha historia. Watu watakushangaa watakapokuona na Biblia, watu watakushangaa. Haleluya, haleluya. Waliokuogopa wakasema wewe ni mchawi, watakushangaa. Haleluya. Hey! Hata Paulo walimshangaa alipofika kule ugenini. Biblia inaniambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati ameokota kuni, wanataka kukota moto waote, kwa sababu kulikuwa na baridi. Biblia inasema nyoka, hebu wote waseme nyoka. Biblia inasema nyoka akatoka kwenye kuni akamsonga songa mkononi. Nyoka ni alama ya shetani. Amewasonga wengi wanaishia kwenye ulevi, amewasonga wengi wanaishia kwenye uzinzi, anawasonga wengi wanaishia kwenye uchawi, anawasonga wengi wanaishia kwenye umasikini. Biblia inasema walipomwona yule nyoka wakashangaa, wakashangaa, wakasema yamkini Paulo huenda bado ni mtu mbaya. Oh, dakika chache mbele wakaona Paulo hakuwa na hofu yoyote, akampukutia kwenye moto. Wakasubiri dakika 5, wakasubiri dakika ya 10, wakaona Paulo anakula ugali, wakasema aisee, huyu washangaze, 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 washangaze. Haleluya, haleluya. Inasema washangaze.
Mwambie mwenzako kawashangaze mtaani. Walisema utaishia kwenye maskini mwanangu, sikiliza. Mimi mwenyewe walisema nitaishia kwenye maskini. Wakasema dogo utaishia kwenye maskini. Na mimi nikasema nitawashangaza. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Familia yetu ndio ilikuwa familia ya mwisho kabisa. Ni familia ilikuwa pua kabisa, unajua pua, maskini wa kutupa.
Lakini mimi nikawa nambari moja, mzaliwa wa kwanza katika watoto 11 wa Mr. Joseph. Nikawa mzaliwa wa kwanza, mtoto wa sita kuzaliwa katika uzaliwa wa mbinguni, na nikawa mzaliwa wa kwanza kuoa mke mzuri mwenye macho kama ya goroli. Nikawa mzaliwa wa kwanza kumletea mama yangu wajukuu. Nikawa mzaliwa wa kwanza kumiliki maardhi mjini. Nikawa mzaliwa wa kwanza kumiliki majumba mjini, na wao wakafuata hapa nyuma. Ya. Washangaze, washangaze, washangaze. Haleluya, haleluya. Wacha wakuangalie tu. Halo. Najua siku moja naingia kwa Pastor Mwandumbia, ninakuja kwenye mkesha kuhubiri kwenye mkesha, kijana mmoja akaruka sana katikati ya watu akanikumbatia. Alafu watu wakaanza kushangaa, huyu jamaa vipi? Kumbe huyu jamaa tulikuwa miaka hiyo tuko maeneo yetu ya 1 2 3 baridi, moja ya moto. Hasa nashangaa ghafla Shirima yuko ndani ya Yesu, akashangaa, huyu ni Shirima au ni mwingine? Nikamwambia ni mimi Shirima niliyeitwa mlevi, ni mimi Shirima niliyekuwa kila wiki ninatupwa pale polisi Kijitonyama Mabatini kwa ajili ya ulevi na fujo. Ni mimi Shirima, nimebadilishwa, ninawashangaza. Na wewe jioni ya leo utawashangaza watu, utawashangaza. Nenda kawashangaze, usiogope. Nasema usiogope, nenda kawashangaze. Haleluya, haleluya. Wangapi wanataka kuwashangaza? Inuka mahali ulipo. Alafu ukiwa umesimama mahali ulipo, mshike mkono mwenzako, mwambie mwanangu, saa hii tunaenda kuwashangaza. Walikuita changudoa, walikuita mama pekupeku, wakasema yule mama kachumba kamoja, kachumba kamoja. Sikiliza, hakuna habari ya kachumba kamoja mwanangu. Yaani unaenda kuwashangaza. Ukiwa umemshika mkono mwenzako, unaomba piga naye hatua moja, usogee hapa mbele. Piga naye hatua moja, piga naye hatua moja chapu, sogea hapa mbele. Alafu tunaenda kuwashangaza. Na hatuwashangazi wanaotuona tu, tunaenda kumshangaza shetani, tunaenda kumshangaza Ibilisi. Ibilisi atashangaa, atasema huyu jamaa kaniacha, hivi ni kweli au ni uongo? Ni nini atakula bia? Wewe goti zangu za bia zitaharibika. Ni nini atakunywa konyagi tena? Tunaenda kuwashangaza, wabaki na goti zao za bia, wabaki na matambiko yao. Sisi tunaenda kuwashangaza kwa sababu yuko na neno Yesu. Unaomba tuchangamke, usibaki kwenye kiti. Jioni ya leo ni siku nzuri, ni jioni nzuri ya kwenda kuwashangaza. Tunawashangaza, lazima wakashangaa, lazima wakushangaa. Watashangaa ni nini kimetokea kwako. Oh, sikiliza nikwambie. Oh, siku moja dada mmoja akarudi nyumbani na Biblia. Yule dada alikuwa ni kahaba, kahaba aliyeshindikana, anakunywa pombe, vijana wanamchezea kwa barabarani, hata vijana watano wanamuingilia kwa sababu alikuwa ni mlevi wa kutupa. Pombe imemharibu, yuko kwenye dini na kanisani ni mwimba kwaya, dini haikumsaidia. Yule dada siku moja anapita kwenye mkutano, akakuta wahubiri wanahubiri, akasikia wakatangaza ubatizo. Kesho yake asubuhi wakafikiri masiara. Chapombe akaamka saa 12 akaoga, wakamwona ametoka na Biblia yake. Wakamwambia kulikoni, wapi? Akasema church. I am going to church. Ninaenda kanisani mama, ninaenda kanisani baba, pombe mimi basi, ukahaba nimeacha. Babake akaanguka magoti analia, anasema mwanangu, siamini unachosema. Kama kweli umeokoka, na mimi babako nitaokoka. Sikiliza, watu mtaani walimshangaa Chapombe, walimshangaa yule dada, wakamwona amebeba Biblia anaenda kanisani. Hata walokole wengine walipomuona anaingia kwenye ibada ya asubuhi ya mafundisho ya Biblia, wakashangaa wote, shingo ziko nyuma. Hey, na dada huyu naye Wokovu umevamiwa. Sikiliza, aliwashangaza hata watakatifu, aliwashangaza wanadamu, aliwashangaza watu wa mitaani. Wakasema huyu tunampa wiki moja ni maigizo. Wiki ya tatu wakamwona mtaani amebeba maiki anapiga injili na mapepo yanalipuka. Haleluya, haleluya. Utaenda kuwashangaza watu. Saidie kufumba macho yako mahali ulipo. Weka mikono yako miwili kifuani. Thank you Lord, thank you Lord. Asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni Mungu, ulisema utalituma neno lako, na unapolituma nimtumikie Bwana, niache nimwendee Yesu. Wewe sio rafiki yangu, nimetambua wewe ni muuaji toka mwanzo, umekuwa muuaji na ndio kazi yako. Unapandikiza magonjwa, unapandikiza mateso. Ndio maana hata ndoa yangu inanitesa. Ndio maana watoto wangu wameharibikiwa. Ndio maana watoto wangu wanaishia la saba. Shetani, nimetambua hila zote na mbinu zako. Leo hii, leo hii, leo hii na kukataa live mbele za umati huu, na malaika wa mbinguni watashuhudia hili. Kuanzia sasa mimi nitageuka kuwa moto kwako, sio baridi tena. Nitakuwa moto kwako. Ukinisogelea utateketea, ukituma majeshi yako wataangamia kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana umenisikia, na saa hii nainua moyo wangu kwako. Ukiwa umesema maneno hayo, uko mtu mahali hapa umesema, mchungaji, na mimi ninataka niwashangaze. Ni kweli nimepita kwenye magonjwa. Yule kiwete alikaa miaka 1000. Haijalishi alikuwa na dini yake, lakini bado aliteseka. Na mimi nimeteseka kwenye ulevi, nimeteseka kwenye bangi, nimeteseka kwenye ukahaba, nimeteseka kwenye magonjwa. Sioni mpenyo. Haijalishi mimi ni mwimbaji wa dini fulani, haijalishi mimi ni shemasi wa dini fulani, lakini roho ya mateso imekuwa kifungo kwangu. Yesu, mtumishi wa Bwana, leo mimi nakataa. Nimesikia neno la Mungu, niko tayari kuokoka. Ukiwa umesikia neno hili sasa na uko hapa hujampa Yesu maisha yako, inamaanisha kuokoka, kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wako, ili akulinde kila uendako, ili ukawashangaze watu kule mitaani, kwa sababu hauwezi peke yako kuwashangaza. Nisaidie kunyanyua mkono wako mmoja juu, nitaomba na wewe hapo hapo ulipo. Asante mama.